Nyanja TV ni TV yako pendwa, inakuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, visa na mikasa, makala, elimu pamoja na kipindi cha mila na desturi za makabila yetu hapa hapa Tanzania. Tazama Nyanja TV.
Bashiri Abdalla Selemani maarufu Sauti ameshinda kwa kishindo kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tarime mjini, ikiwa ni kwa mara nyingine tena kuwa mwenyekiti wa jimbo la Tarime mjini. Sauti ametangazwa na msimamizi wa uchaguzi Lucas Ngoto ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mara baada ya kupata kura za ndio 80 na kura za hapana 6. Hii ni kutokana na kutokuwa na mpinzani katika kuwania nafasi hiyo. Amewashukuru wanachama kwa kumwamini kwa mara nyingine na kuwaomba wasimtelekeze yeye pamoja na kamati kuu tendaji ya jimbo iliyochaguliwa na badala yake wapatie ushirikiano wa kuendelea kukijenga chama. Aidha, kabla ya uchaguzi kuanza, alimpongeza mwanachama mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Margaret Maginga maarufu Yondo Sister mwenye umri wa miaka 60 ambaye amehama kutoka Chama cha Mapinduzi CCM na wenzake 6 wa kata ya Nkende na kusaidia chama hicho kusajili wanachama wapya 60 katika mtaa wa Nyamitende ikiwa ni pamoja na mama mzazi wa Yondo Sister.
Nafasi nyingine ilikuwa ni ya kichwa baba wa jimbo ambayo iligombewa na mtu mmoja Bashir Abdalla Selemani, amepata kura 80 za ndio na kura 6 za hapana. Namtangaza Bashir Abdalla Selemani kuwa mwenyekiti wa jimbo la Tarime mjini. Karibu. Mheshimiwa viongozi, kwa maslahi ya muda wetu, naomba niwapongeze viongozi waliochaguliwa, lakini naomba niwaambie mmepewa deni la kuwatumikia wanachama wa chama hiki. Nendeni mkalipa deni ambalo wanachama wamewapa, wamewakopesha uaminifu, wamewaamini kwamba nyie mnaweza kutangulia na wao wakawafuata. Naomba muwaelekeze, muwafundishe na muongoze kwa maslahi mapana ya chama chetu. Mheshimiwa mwenyekiti wa uchaguzi, kabla sija ukabidhi maiki hii, mwenyewe uamue unang'ang'ania au unajiuzuru ili umlete mwenyekiti mteule kwenye kiti chake. Julius Andrea yuko wapi?
People, no hate, no fear. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Tarime mjini, Mheshimiwa msaidizi wa uchaguzi kutoka kanda, Mheshimiwa Nyahiri msaidizi wa tatu wa uchaguzi huu, viongozi wetu mbalimbali waliotutembelea kwenye mkutano wetu, wajumbe wa mkutano mkuu jimbo la Tarime mjini, viongozi na wanachama mbalimbali tuliohudhuria kwenye mkutano huu, niombe nimshukuru Mwenyezi Mungu na nikushukuruni wajumbe wote kwa siku ya leo. Mimi na kamati yangu mliotuchagua, niwaombe jambo. Baada ya kutuchagua, niwaombe jambo. Baada ya kutuchagua, msitutelekeze, tupeni ushirikiano ili tuendelee kukijenga chama. Niwaombe kamati tendaji ya jimbo, tumechaguliwa na viongozi hawa, Kwa imani kubwa sana, twende tukakijenge chama. Mambo mengi tutakuja tuzungumze kwenye kata zenu na kwenye maeneo yenu. Itoshe tu kusema niwashukuruni sana sana sana.
Mama huyu anaitwa Yondo, wana CCM si hao peke yao, amesajili, mwenyekiti wa mkoa amesajili mpaka ndugu zake, amemsajili mpaka mama yake mzazi mzee. Angalia umri alionao, lakini amemsajili mama yake mzazi. Lakini kata ya mtaa wa Nyamitembe umefanikiwa uchaguzi kutokana na huyu mama ambaye alitoka CCM, ndiye aliyekuwa anatufikisha mtaa kwa mtaa tunakwenda kusajili. Wakati huo wanachadema wa kutoka mtaa wa Nyamitembe wamegoma kufanya kazi. Mama huyu tumeibuka naye tukaenda kila nyumba na tukasajili. Mwisho wa siku, mwenyekiti wa mkoa, tumeingia kwenye uchaguzi wa ndani ya chama mtaa wa Nyamitembe, wale waliokuwa hawataki kushiriki wakaonekana. Hatukuwa na hiana kwa sababu Mungu hajatuumba hivyo, tuliwapa vyote kwamba mkikosea tena tutawaondoa. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie siku ya leo ni siku ya kihistoria, kwa sababu kuna watu walijigamba uchaguzi hauwezi kufanyika kwa sababu wao hawataki kufanya kazi. Lakini leo wewe wakati umekataa kufanya kazi, tunatafuta majeshi mengine yanakwenda kufanya kazi na tunafanya. Ni Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, kwa ruhusa yako ikikupendeza, naomba miongoni mwa hao Mama Yondo kidogo awasalimie wajumbe, alafu tumruhusu aende kukaa na watu wake. Lakini watu sio hao peke yake, amesajili watu wengi, ametusaidia mtaa wa Nyamitembe peke yake. Tumekwenda wakiwa wamesajiliwa watu watano, tumesajili watu 60 kupitia huyu mama. Kwa hiyo naomba Yondo usogee hapo utuambie huko sisi, kwa sababu wanakutuhumu kwamba umekuja peke yako.
Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, jina langu ni Helena Magabe na hii ni Nyanja TV.